Karibu kila wiki mara moja. Kwa hivyo kutumia hizi member katika kuelimisha, katika kushajiisha, katika kuwakumbusha Waislamu ambao walikuwa na uwezo wa kuhiji kuitekeleza ibada ya hija ipasavyo. Hilo hasa ndio madhumuni ya kongamano letu na ndio ambapo tulipokuwa tumezungumza katika zile mada zetu. Moja katika mada ambayo tumezungumza ni mada ambayo inasema kwa nini usihiji mwaka huu? Kama wewe una uwezo wa kifedha, una uwezo wa kiafya, kwa nini usitekeleze ibada hii? Hilo hasa ndio madhumuni ya kongamano letu hili la leo ambalo inshallah tunatarajia kufanya jingine kama hili Pemba, na tutakuwa tunafanya mengine wilaya hadi wilaya biidhnillah.
Kwa kumalizia mazungumzo yetu, tumeona hapa Islamic Bank nao wamesema kwamba wanatoa fursa ya swala zima la kufungua akaunti kwa baadhi ya wananchi kuweza kujikita kwa ajili ya hija ya mwaka huu na mwaka ujao. Labda kwa upande wa utaratibu wenu mnawafiki? Kwa sababu kuna wasiwasi kwamba kuna vitu kama riba, kuna vitu kama vya kuzidi pengine. Labda kwa upande wenu hili mnalionaje?
Haya, kimsingi kwamba ili kuja katika kongamano hili tu basi ni dalili kwamba tunawafiki. Maana ingekuwa tunawafiki wala usingefika hapa, tungewafukuza kabla hajafika. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba zimepitiwa sheria mbalimbali na maulama wetu kwamba katika utaratibu wao hautokuwa ule wa riba, utakuwa ni utaratibu wa kibiashara. Kwa hivyo sisi tunahisi kwamba hakuna tatizo lolote kwa mtu ambaye atakayeridhi katika watu ambao watakwenda katika mahija kwa kupitia utaratibu wa kuwezesha au ule utaratibu wa kuweka zile akaunti kidogo kidogo. Kwa hivyo kama ni Umoja wa Taasisi za Hija Zanzibar, tunahisi kwamba hakuna tatizo kwa sababu ni mambo ambayo ya kisheria. Kwa hiyo ndio maana tukataka tushirikiane nao pamoja ili kuja kujieleza vipi watatumia katika hali kama hizo.